Bomas atakuwa na tallying center ngapi?
Ongea basi. Ongea.
Sawa.
Ne winjwa mondi. Support Emma kende.
Kenya.
Not
Kenya.
Wang'ore kae.
Uko na raha?
Ya kuhesabu kura na ya kuiba.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Yawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit.
And the mother,
Ruto, amen. Say amen.
Amen.
Very good. You are very wise. Mimi last year I was nobody. And now you can see. Tangu niingie kwa serikali, serikali inaosha watu.
Tumeoza.
Ala, mtu anauliza hapa ati Ruto hajapeana kazi. Ruto anapeana kazi gani? Yeye pia anaomba kazi ya 2027.
Ni asla.
Ruto mwenyewe hana kazi, anawaomba kazi. Jameni wa Kenya, mkuwe na huruma kwa baba ya mtu. Ruto pia ni baba ya Charlene Ruto na anaomba kazi 2027.
Bibi yangu, bibi yangu,
Si ako na kazi.
Mumuandike kazi,
Si ako na kazi.
bibi ya usiku.
hana kazi.
Hii kwani wewe tulimweka hapo kwa nini?
Na hii yenye mnataka kumtoa ni gani? Kwa hivyo Ruto hana kazi, anaomba kazi. Wakenya 2027 muamuke asubuhi, tuende tupigie Ruto kura, tuandike baba ya mtu kazi. Na hata si lazima mupigie Ruto.
Na kila mtu atapishwa tu, atapishwa, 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 atapishwa,
Ruto ataapishwa tu, kwa sababu sahii wenye wanalia ni Gen Z.
Ruto azege.
atapishwa.
Sawa sawa sawa.
Ruto azege.
Usiangue kichwa.
Ruto azege.
Wenye wanalia sahii ati yo Ruto must go sahii sijui nini nini. My friend, nataka kuambia Wakenya, kama ulisha register kwa SHA, hiyo ni kura ya Ruto. Ruto sahii ako na 7 million strong.
Very good. Very good.
Ruto anataka tu kura milioni 5, na the more bado mnaendelea na kuregister SHA,
Unasikia kwa gazeti Gen Z tuko wangapi?
Sasa
mnaongeza Ruto kura.
Ulisikia Gen Z tuko wangapi?
Kwa hivyo wakati mtaleta nani nakimbia, ama mtaleta
Ah.
atakimbia
ule gavana senator wa nini wa Busia anaitwa nani?
Okiya
Omtatah. Omtatah atapata kama Ruto tayari ako na kura elfu, Ruto tayari ako na milioni 10.
umutata unatatatata nini hapa?
Matiang'i naye msiite jina yake juu hata Matiang'i hayuko Kenya na ajui kama Wakenya wanataka asimame. Umejua Matiang'i hajui, na hao ndio mnataka washindane na Ruto.
Hata ameogopa, ameogopa.
Nimesikia mtu hapa anasema ati mambo ya Suluhu Hassan, Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan amefanya kazi kuliko mapresident wote hii Afrika.
Kazi gani?
Yeye ndio mama wa East Africa, yeye ndio mama wa East Africa na ni Mama Suluhu, mama wa East Africa, Mama Suluhu
Mama Suluhu Afrika, Mama Suluhu Hassan ndio mama mchapakazi. Huyo mama, umejua Tanzania cash crop ya Tanzania ni ngoma. Cash crop ya Tanzania ni ngoma.
Yawa.
Wakina Diamond wanaimba mpaka wanapiga kolabo na wakina nani?
Pididi.
Wakina P Diddy.
mpaka US huko,
Wanapiga kolabo mpaka US.
Na kina Somo. Na kina Shakira.
mpaka US, mpaka France.
Wanapiga kolabo mpaka na Shakira. Kenya hapa, ukikuja hapa au wenye wako Kenya, au wa Kenya wako na talent ya kutusi wanasiasa.
Sasa nyiwe
Hiyo ndio kazi yetu, tunaona tuko hapa.
Yawa.
Hatuna kazi. Kwa hivyo hatuwezi compare na Kenya na Tanzania. Tanzania ni watu ambao cash crop yao ni ngoma. Kila mtu akitoa ngoma ina hit.
Tanzania washaingia bunge.
Mtu anasema tu huu mwaka ni mwaka kufosi, mupende msipende, mtaniita boss, na una dance na unalipa gate.
na una dance, na una dance, na una dance
Huyo mtu ako na talent. Cash crop ya Tanzania ni ngoma. Cash crop ya Kenya ni kutusi wanasiasa na kuweka wanasiasa kwa kaburi.
Na kuingia bunge. Na kuingia bunge.
Kwa hivyo mimi nataka kusema Tanzania iko mbele yetu by far. Mtu kama Diamond Simba anapiga kolabu mpaka nini USA.
mpaka France.
Na Shakira na Beyonce.
Anaenda kuwatch ball na nani?
Mpape.
Ule nani player mwenye alikuwa Pogba, Paul Pogba. Hapa Kenya unapata kolabo yenye inapigwa.
Paul Pogba,
Mwingine anaitwa Sufuri, mwingine anaitwa Odi wa Murang'a.
Shakira.
Kolabo ya inapigwa, unasikia mtu anaimba ati chimba
Wapangale.
John Di Madio,
kitu hadi toe sauti ya mnyambo prrr,
Wapangale.
John Di Madio
sauti ya mnyambo prrr. Ati hiyo sasa Wakenya wametoa kolabo. Kolabo gani hiyo? Wengine wakiamuka ati wamlambe, wamnyonye, ati huyu Diamond ndaspin na mayeng na mayeng,
Anapenda mukuchu. Queen Bee Machine. Queen Bee Machine.
hiyo tunapata na mayeng.
ati Queen Bee, ati mwingine akikuja anakuja kama nduru kwa boma, kama wezi wameingia.
Queen Bee Machine. Queen Bee Machine.
Ati
Ati jana tulipata na mambogi,
Queen Bee Machine.
huyo dem lazima ni watambe.
ati tulipata na mambogi. Sasa ni ngoma gani hizo?
My friend, hizo ni ngoma gani?
Ati tulipata na mambogi, baya tuko na mbogi.
Wa Kenya kuna talent ya ngoma.
Ngoma gani hizo?
Wamlambe.
Kenya ati wamlambe wamnyonye.
Wamlambe.
Ati Queen Bee Machine, ati mtu akienda kutongoza dem, dem akatai.
Atijana tulikuwa na Njoro, tulikuwa na Njoro na Kang'ethe,
Ati
Kwa
tulikuwa ni
unakataa kuwa demu yangu,
demu yangu
Mbogi.
naenda kwa rogi na kuroga unakufa.
takataka.
Hizo ni ngoma gani?
Wewe ni takataka.
Na saa hii ukienda Tanzania, Mtanzania akikataa dem akatai, anaimba ngoma yenye inaleta upendo. Sura yako ya upole yamenivutia, seputwiga mwenda pole.
Nimechoka kupiga honi.
Hiyo ndio ngoma. Ukirudi Kenya, ati baby ning'ang'anie, ning'ang'anie, nishikilie baby, na una pesa.
Raisi mwenyewe akikwambia Raisi na Raisi
Unataka ung'ang'aniwe na una pesa.
Ati
Adasru.
Na ati mwagia ndani.
Wimba Gen Z.
Oh, mwagia ndani. Hizo ni ngoma gani?
jana tulikuwa na Mbogi, jana tulikuwa na Kang'ethe.
Kwa hiyo mimi nataka kusema talent ya ngoma hapa Kenya iko na kabila moja, iko na Wajaluo ya Wangla, na mwenye ako na hiyo talent ni Emma Jalamo peke yake.
Ni Jalamo.
Wenye wamebaki wanaimba tu pornography.
Hawa. Na tuko na Mugithi, tuko na Mugithi.
Wenye wamebaki wanaimba pornography.
Tuko na Mugithi. Tuko na Mugithi.
Timneno
Ngoma hii
Tuko na akina
kachuoriwo.
Kenya, mwenye ako na talent ni
Samido. Samido. Samido.
Timneno kachuoriwo.
Emma Jalamo.
Samido.
Mugithi ni
Hao wengine wanaimba pornography.
Nyakach Kabodho.
Hati unapata
Timneno kachuoriwo.
mwingine anaitwa Dogo Swag.
Nyakach Kabodho, Ema Jalamo.
Odogo Swag anaimba tu pornography.
Ema.
Samido.
Ati chwade gi nyundo, si
Ema.
Jose Gatutura.
nduke gi nyundo.
Na Jose Gatutura.
Ema na Ema akiimba mpaka Wakikuyu
Kamaro.
Mimi nataka kusema talent ya ngoma hii Kenya mwenye ako nayo
wanasimama.
Ni Kamaro.
ni mtu mmoja, Emma Jalamo, na mtu wa pili ni John Junior.
Kamaro.
Hao wenye wambaki wakina Prince Indah.
Kamaro na Samido.
Prince Indah anaimba watu wamejaa. Anaimba tu ngoma yake vizuri. Mimi mahali Prince Indah ananibo nayo ni mahali pamoja. Anaanza tu ngoma vizuri. Inda mako banjo kawuono, banjo ridore kowino.
Na kwani si pia uko hapa?
Amako banjo kawuono, banjo ridore kawuono. Kawuono tiwero osiepe.
Usipe.
Osiepe Inda ni kanye. Watu wanafurahia.
Wankai, wanka.
Unafikiri anataka kuwagawa pesa. Ikifika mahali, ani kimada mi wotama.
Mjinga sana.
Mjinga sana. Gimadi mi wotama tumekata gate.
Ogina koko yani sabantu waenda.
Ogina kogoza hiyo tumbo yake imefura.
Sabantu waenda.
Hadi mikono juu, mikono juu. Ukiinua tu mkono, ukirudi kwa mfuko, mfuko yako iko hivi.
Simu imeenda.
Mfuko iko hivi.
Sabantu waenda.
Waliiba simu yako.
Kwa hivyo sisi tunasema ngoma yenye unaweza dance hapa Kenya, ngoma yenye unaweza dance hapa Kenya ni ngoma moja.
Ni Samido. Samido.
Ngoma ya Emma Jalamo ama John Junior. Ngoma yenye unaenda mzee amepark Mercedes yake, amepark TX yake. Unaenda ngoma unapata msichana mwenye ako na kuomo zinatoshana hivi.
Lakini wana
Mutu ni
lakini au
Unaingia ngoma una dance pole pole.
Samido.
Si kama hao wenye wameimba Kiswahili. Hadi Prince Indah sasa amepiga collab na Samido. Wanatuambia Jawa to the world. Prince Indah ametupeleka Jawa to Mount Kenya. Hata napiga collab na Samido.
Mugithi na nini?
Sisi hatuja expect kama hiyo.
na sio ndio hiyo Azimio la Umoja.
Sisi tunataka Emma Jalamo apige collab na Diamond, apige collab na Mbosso, apige collab na 50 Cent.
Ndio Azimio la Umoja inahitajika.
Watu kama hao. Hiyo ndio Jawa to the world.
Na Fally Ipupa.
Si ati tunaona Jawa to the world Inda anapiga kichwa hivi na msichana mkiwa anatingiza kiuno.
Apige mpaka na Fally Ipupa. Apige mpaka na Fally Ipupa.
Naye Samido.
Apige mpaka na Peregola.
Ati wako na Samido. Na Samido ni polisi.
Peregola.
Ogola.
Mimi nataka kusema talent ya ngoma hakuna Kenya.
Iko thio kiomaga.
Muachene hiyo kabisa. Talent ya ngoma iko Tanzania. Tukubali mahali mtu amekushinda amekushinda.
Ngoiria drive.
Talent ya ngoma mwenye leo Kenya ni watu wawili.
Samido.
Opija Jalamo na John Junior.
Samido and Kamaru.
Ngoma yenye watu wana dance na TX, V8 wenye wamesoma. Lakini ngoma ya kudance mtu ana dance na slippers yake ameweka kwa mkono yake hapo.
Sasa tazama reo na reo nego kwira ukira bere.
Kwa wene wa Kikuyu tuliwachia
Norera ke kusera.
Hizo ngoma tumewachia Kikuyu, tumewachia Kikuyu na Wakamba.
Tabia tabia baya sana.
So maliza Ken.
Kwa hivyo sisi tumesema
Hizi ni vintu za kwa.
Cha kuongea.
tumekasirika sana mwenye anataja Mama Suluhu Hassan. Huyo ndio mama amefanya kazi na ananacha talent ya Tanzania. Mtu akiimba mzuri anapokea milioni yake 2. Mtu akiimba vizuri anapokea milioni yake 2. Hapa Kenya mnataka William Samoei Ruto asupport talent yenu. Talent gani? Na unatusi unachora president unaweka kwa jeneza.
Sioni talent yangu.
Mwingine akikuja ati Odi wa Murang'a. Huyo mtu ndiye ananibo kwa hii ngoma.
Wasanii wa Kenya, nyinyi wote ni wajinga.
Anasema
Odi
atieni Wakang'ethe Wakakuria Wakagosho.
William Samoei Ruto,
nimekuja na mandoo.
Wakang'ethe Wakakuria Wakagosho ati ametoa ngoma.
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, nataka ushike watu wawili Kenya.
Sasa ni ngoma gani hiyo? Aterere
Huyu mwenye anaitwa Odi wa Murang'a, ati watu wanatafuta mtu, anatafutwa, polisi anatafuta mtu anauza bangi, na yeye anakuja anasema Odi wa Murang'a nimekaa na mandomo na hizi tire ni kama zimetoka Ngong.
atere tere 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 tene.
Shika huyo jamaa akupeleke Ngong, uende uchukue bangi mahali anatoanga. Halafu ukitaka kujua Kenya kuna talent ya ngoma gospel, kitu ya tunaheshimu. Ukipata TZ watu wanaimba gospel, unikumbuke, mtu anaimba mpaka analia. Ukikuja hapa Kenya, nataka kuingizwa ndani.
Naambia mambo ya Mungu. Anaimba mambo ya mali yake.
Ati mtu anaimba gospel, nataka kuingizwa ndani. Ui! Ati Yesu nimwagie, akumwagie nini?
Ati walikuwa wananisegenya nimepata.
Na hii
Walikuwa wananisegenya nimepata mali.
Kenya kitu kifanyika mbaya, kitu kifanyika tu mbaya ni Kisii.
Na dance.
Ukisikia mtoto ameng'olewa macho, Kisii. Ukisikia mtu amerep ng'ombe, Kisii. Ukisikia mtu amechomwa, Kisii. Mtu wa bomba imeua mtu, Kisii na Mount Kenya. Mimi nataka kuwakataza. Alafu na huyu mwenye anaitwa Willy Paul, wachana na watu wa TZ wenye matako imewachana. Hiyo mambo ya kutusi watu wa TZ huwezi linganisha na Diamond. Diamond ndio simba ya Bongo. Wachana na hiyo mambo ya kutusi Diamond. Diamond ndio simba ya Bongo.
Ukienda mpaka Reisi anasema uko wapi nikuone.
Unasikia ngoma ina flow.
Uko wapi nikuone.
Alafu yeye amepaka dai kwa kichwa.
Uko wapi?
Sahii Willy Paul, sahii naona umeshikana na nani? Eric Omondi. Eric Omondi ndio umeshikana nayo mwenda wazimu. Mwenye mvua ikinyesha anaendea boat Kisumu. Anaenda hapo kwa street. William Samoei Ruto, shika Eric Omondi na Willy Paul ingiza ndani.
Eh, hawa.
President
Sana sana Willy Paul. Willy Paul ameweka dai kwa nywele, sijui dai inaharibu akili ya watu.
mara rasta, wengine saa zingine wananyoa.
Mimi kama ningekuwa mama mkwe, msichana yangu aolewe na Willy Paul. Hata unapigia bwana ya msichana yako, anakuambia mami, ngoja kwanza niko salon. Stupid. Mwanaume hafai kushuka nywele, ufai kuweka dai, dai inaharibu kichwa. Kwa hivyo mimi nakuambia hiyo mambo ya kutoboa masikio mara sita, wachana na Diamond kabisa. Diamond wenye ametoka kwa Wasafi Record, huwezi wezana na wao. Hata ukipewa Mbosso, Mbosso anaimba ngoma za message. Kwa hivyo hapa Kenya tuko na Opija Jalamo na tuko na John Junior. Hao wengine ni theory, wanaimba TikTok.
Mano ema. Mano wuod Opija. Opija Kaeli. Mano Kaeli. Siku wa manane bwana.
Ngojea niongee.
Ah, naongea namaliza mimi
Najua time nayo inasonga.
Ngoja.
Acha siku maneno aongee ndio asikusumbue.
Wacha
Usiku hata ongea.
aende zake.
Asante sana. Bwana Spika wa Bunge la.